Parklane kusema ukweli, Parklane iko spiritually speaking, me and Suma Lee bado tuko vizuri. Kuna nyimbo tulirekodi hazijatoka mpaka leo. Mwenzangu kidogo amemrudia Mungu sasa hivi, kwa unampa muda, lakini siku akiwa tayari tunaendelea na kazi zetu kama kawaida. I would love Parklane to come back at least hata tutoe nyimbo tatu hivi tu tufurahishe mashabiki zetu, afu tuseme bana, okay fine, we are done eh. Mi niendelee na mziki kama Suma ataendelea na shughuli zake zingine za kimaisha, that's perfect, but watu bado wana hamu na Parklane and kusema ukweli kwamba kazi zipo, tusharekodi albamu ya pili, tulikuwa tumeanza nyimbo kama tatu and then mwenzangu akamrudia Mungu, kwa hiyo ikabidi nimpe muda, siwezi kumbadilisha imani yake na malengo yake, lakini Suma tunawasiliana vizuri kama kawaida, ananipa support sana, so I believe one day atasema okay, Cpwaa, labda tuwacheze ile ngoma ambazo tulifanya ambazo hazijawahi kutoka au to do something fresh.
Okay.
Yeah.
Sasa ni single ngapi ambazo mliwahi kurekodi studio?
Ukiacha album ya nafasi nyingine, tuna nyimbo tatu ambazo tumerekodi hazijatoka mpaka leo.
Wow.
Yeah.
Mrekodi mwaka gani?
I can say 2 years ago, 2, 3 years ago. Yeah, 2, 3 years ago.
No.
Yeah.
Na albamu, labda albamu ilikuwa ina nyimbo ngapi? I mean hiyo ambayo mshaifanya.
Albamu ya kwanza ilikuwa na nyimbo 12. Albamu ya pili target ilikuwa nyimbo 10, lakini tukawa tumerekodi tatu. So I don't know, unajua siku hizi albamu inaweza kata nyimbo 7. Unajua bana, a proper EP. Kwa hiyo kama we are doing it or kuna kitu kingine pia nilikuwa nimefikiria ku use baadhi ya chorus zetu za zamani za Parklane kwenye project zangu mpya au kwenye project za watu wengine. Kwa hiyo Parklane will always be there.